What's up ladies, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma Urembo kama kawaida. Na ni asubuhi nyingine tena tunakutana, tunaendelea na urembo kupendezeshana kama kawaida. Na video ya leo itahusiana na mafuta ya michirizi kwa watu walioumwa na michirizi, lakini pia tutazungumzia swala la sugu za mikononi, watu ambao wanasumbuliwa na sugu. Nadhani mimi pia nilikuwa mhanga, unaweza ukaangalia video zangu za nyuma ukajishuhudia kwa macho yako, lakini sasa hizi unaweza ukaona mikono yangu very clean, haina sugu. So pia tutazungumzia masuala ya sugu. Kwa watu mnaosumbuliwa na sugu, maji ya kusafishia sugu yapo. Unachotakiwa kuchukua ni ile scrub ya Jasinieli pamoja na yale maji ya Jasinieli Sela Body Serum ambayo unakuwa una scrub mikono yako, lakini pia unaongezea nini ile serum, unakuja unasafishia kwa juu. So ni hicho tu nitaka nishare na nyie kuhusiana na sugu, michirizi, makunyanzi. Lakini pia tunavyo vitu vingi. Tunayo losheni ya kukufanya kuwa mweupe pe bila kuwa na doa, lakini pia tunayo losheni ya kukufanya kuwa chocolate color kama mimi sio mweupe, you can see my skin. So pia unaweza ukapata ngozi yangu ni hii huku, this is makeup, lakini this is my skin. So unaweza pia ukapata losheni ya chocolate color, losheni ya kuwa mweupe, lakini pia ukapata sabuni ya Jasinieli. So kama unataka kutumia vitu vyetu, unaweza tu ukapiga kwa namba zinazopatikana hapo chini. Tunayo dawa ya nywele ambayo haiunguzi nywele, unapaka then unaosha tu fresh. Lakini pia tunayo steaming ya nywele, tunayo mafuta ya nywele, lakini pia tunayo shampoo ya nywele ambayo inasaidia kuondoa mvi, kurefusha nywele na kuzifanya kuwa nyeusi ndefu na zenye afya, kuzuia kukatika nywele. Lakini pia tunayo mafuta haya yanasaidia kuotesha nywele kwa watu ambao nywele zao zilishagoma kuota au upara. So vile vile tuna bidhaa nyingine kama nini, face mask kwa ajili ya kuondoa vinyama vinavyoota usoni. So kama utahitaji bidhaa zetu unaweza ukatupigia kwa namba zetu zinazoonekana hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu, nione kwenye kipindi kinachofuata. Bye.